Kwa ibada, hongera kwa huduma, ni vitu vingi ambavyo umevifanya kwa mwaka huu. Mimi naomba nikupe kwanza hongera kwa hapo.
Amen. Tunamtukuza Mungu, tukufu kwa Mungu. Asante sana.
Tuanze kwanza na ile ibada ya mtaani. Ile wazo, idea ilikuwaje?
Shauku yangu ni kuona watu wanamjua Mungu. Kwa hiyo zaidi ya kuimba, uinjilisti umewekwa moyoni mwangu. Kwa hiyo Mungu alinisemesha, tukienda mtaani, tukiwa tunasifu na kuabudu, tusiache pia kuwahubiria watu injili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuja ni kama 2 years back, lakini implementation yake tumeanza kuifanya mwaka jana 2023 na tunaendelea nayo.
Itaenda mikoa yote, target yenu Tanzania na nje ya Tanzania au?
Yes, kabisa uko sahihi, ni kama uko moyoni mwangu. Mungu alinipa kwa sehemu mbalimbali, sio Dar es Salaam tu. Tumeanzia Dar es Salaam kwa sababu ndo mkoa tunaoishi. Utatuona tukiwa Dodoma siku chache, utatuona tukiwa Kilimanjaro siku chache, tukifanya the same thing.
Mungu akubariki sana. Hiyo huduma tunatamani kujua pia ni wachache sana wanafanya, na watu wengi wanalalamika sasa hivi kwamba uinjilisti mtaani umepotea. Wewe unavyozidi kufanya, ni kitu gani ambacho kinakuja ndani yako, ndani ya moyo wako kwamba unazidi kufanya, ni kitu gani ambacho unaona unazidi kugusa watu?
Labda kitu kimoja ambacho nimejifunza, kuna watu hawawezi kuja kwenye matukio kama haya, inabidi uwafuate kwenye kazi zao, na ndio maana tukaita street worship. Inabidi tuwasogelee watu maofisini kwao. Kuna watu ukiandaa mikesha ya kusifu na kuabudu wanakuja the same watu ambao tuko nao makanisani, lakini kitu nilichojifunza, kuna watu wengi ambao wanatamani kusikia injili lakini hawajafikiwa. Kwa hiyo ndio maana tukatengeneza mfumo wa namna hiyo. Wako watu wengi wanafanya, sisi sio wa kwanza, lakini na wa encourage na watu wengine wanaoniangalia wasogee, waingie mitaani, wawafikie watu. Wako watu wengi sana.
The Spirit Show.